Kanisa, Mungu wetu hajatutupa. Hata kama watu wamesema hawatakusaidia, usifadhaike moyoni mwako. Yuko mwenye kukushika mkono. Kama kuna watu wasema hatutamshika mkono kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, kwa watoto wake, Yesu atakushika mkono. Na mkono wa Yesu una baraka kubwa, na mkono wa Yesu ni wa utukufu. Anaosema amina, Yesu amshike mkono. Anaosema amina, Yesu amshike mkono. Anaosema amina, Yesu amshike mkono. Anaosema ameni, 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 Yesu amshike mkono. Ninapohubiri saa hii, ninaona kuna nafsi ambazo zilikuwa zimekata tamaa, zilikuwa zina vidonda. Naiona nguvu ya Mungu ikiendelea kuwatia watu mioyo yao. Mungu amekusudia kwa ajili yako. Bwana anasema songa mbele. Yeye hajakusahau. Yeye amekushika kwa mkono. Yeye anasema songa mbele, songa mbele, songa mbele. Anasema usiogope kwa ajili ya hao. Yamkini umetishiwa, yamkini ulielezwa chochote. Wewe usiangalie watu. Nasema songa mbele. Nasema songa mbele. Yuko mwenye kukushika mkono, yuko mwenye kutetea, yupo mwenye kukuinua. Hata kama umesahaulika, umesahaulika na mume wako, umesahaulika na ndugu zako, umesahaulika na familia, yuko Yesu Kristo. Usiogope, yeye atakushika mkono, yeye atakuongoza, yeye atakusaidia. Yesu sakusaidia wewe. Ila mkono wako juu namna hii, nimekuletea mtetezi. Haijalishi umesahaulika na nani, haijalishi umetupwa na nani. Nataka nikwambie mwanangu, usifadhaike moyoni mwako. Mungu anasema usifadhaike. Yesu anasema usifadhaike, usiumie moyoni mwako, usione imeshindikana, usione utakuwa hivyo. Usimwache Mungu wako, usimwache aliyekuumba, maana hakuna mwingine atakayekusaidia maisha yako, maana hakuna mwingine atakayepoza moyo wako, ni yeye peke yake aliyekuumba. Sikia Israeli, wewe uliyechaguliwa na Mungu aliyekuumba. Sikia we mteule wa Yesu Kristo aliyekuchagua, aliyekuita, amekukutanisha na madhabahu yake. Sikia neno la Bwana. Bwana anasema nimekuchagua, nimekuumba, usiogope, maana yeye atakushika mkono, atakuongoza. Wamesema kwamba usifadhaike kwa ajili ya hao, usifadhaike kwa ajili ya hayo. Bwana anasema usizimie moyo, yeye hajakutupa, manake hatakuacha, manake hatakuacha, manake hatakuacha ufie mkononi mwa maadui, hatakuacha upotelee mbali, hatakuacha ufe. Haijalishi unaona maadui namna gani, wewe usitishiwe na hao wala sikufadhaishe. Unaye Mungu mwenye nguvu aliyekuumba na kupenda, aliyekuumba na kupenda. Ndio maana ameleta ujumbe wake, anasema usiogope. Yeye aliyekuumba na kupenda, ndio maana ameleta neno lake, anasema usiogope, anasema usiogope, anasema usiogope. Maana unapoweka imani hiyo ya kutokuogopa, kitu kitakachotokea ni nini? Bwana anasema ataingilia kati juu ya maadui zako, juu ya changamoto yako. Akishaingilia kati, anasema vita hiyo itakuwa si kitu juu yako. Wacha nitangaze, Bwana anasema mchana leo, wale wakupigao watakuwa si kitu kwako. Ile changamoto ngumu itakuwa si kitu kwako. Yale mateso yatakuwa si kitu kwako. Na ninakutangazia mchana wa leo, unapotoka hapa, maadui wasiwe kitu kwako, maana Bwana kushika mkono. Mapepo asiwe kitu kwako, wachawi wasiwe kitu kwako. Uliokuwa unawaona hutawaona tena, waliokuwa na kufadhaisha hawatakufadhaisha tena. Usiogope, mimi Bwana niko pamoja na wewe. Ila mkono wako kuunganisha juu namna hii, juu namna hii, kuunganisha tena juu namna hii. Nitasema usoni, hata kama unapita changamoto yote, Yako usiogope, usiwe na mashaka, usiwe na hofu, usiogope chochote kilicho mbele zako, wewe usiogope. Aliyekuumba ana nguvu kuliko vitu ulivyo navyo. Aliyekuchagua ana nguvu kuliko vitu ulivyo navyo. Narudia tena, aliyekuita, aliyekuumba ana nguvu kuliko vitu hivyo, ana nguvu kuliko changamoto ulionayo. Ninasema na watu ambao walikuwa na madonda moyoni, wana majeraha, amechoka. Hata ukicheka unacheka tu usoni, lakini moyoni mwako ulishachoka kabisa. Moyoni mwako kumeshakuwa na vidonda tena vilivyojaa usaha. Angalia kitu nachokisikia hapa wakati nazungumza, naona neno linapenya kwenye moyo, ninaona makovu yakisawazishwa, ninaona mioyo ya watu mengi imepona. Bwana alinifunulia ujumbe huu niseme juu ya mioyo hii iliyokuwa na makovu, iliyokuwa imejeruhiwa, tena makovu yanayotoa usaha. Nisikilize wewe sasa, Bwana anakuponya majeraha yako sasa. Bwana anasema atakuwa pamoja na wewe, lakini amesema ili awe pamoja na wewe usiogope, usiruhusu kuogopa, usiruhusu kuogopa, maana yeye unaporuhusu kuogopa hata kuja kutetea. Anataka usiogope huku ukimtegemea yeye, alafu sasa atakushika mkono. Akikushika mkono ataponya majeraha, ataponya makovu, ataponya changamoto. Na mchana leo aponye changamoto hiyo, aponye makovu hayo, aponye yule yule aliyemtetea Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtetea Danieli kwenye shimo la simba. Watu walijua na kufa Danieli, ataliwa na simba, lakini Bwana akamtetea Danieli, akatuma malaika wakashuka kwenye tanuru la simba, akashuka kwenye shimo la simba, akakamata vinywa vya simba, akakamata kichwa simba, hakikumdhuru Danieli. Danieli hakuliwa na masimba, Danieli hakufa. Lengo lake maadui zake walitaka Danieli afe, walitaka Danieli asiwepo usoni mwa dunia, lakini Danieli hakuogopa. Alimtazama Mungu na Mungu akamtazama, akatuma malaika zake wakamwokoa Danieli. Hey, namtangaza huyo huyo Mungu mwenye uweza, Yesu Kristo mwenye uwezo. Nataka leo ukitoka hapa utoke na uwezo, tembea kifua mbele. Tunaye mtetezi yule yule alimtetea Danieli, yule aliyetetea Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye moto, ndio huyo huyo leo atakuagizia malaika zake, leo atakuagizia nguvu zake zitaponya majeraha yako, zitaponya maisha yako, zitaponya familia yako, zitaponya watoto wako. Hey, kataa. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Nasema ponya moyo wako, aponya majeraha yako, aponya maisha yako. Yule yule hajabadilika, na Biblia imeandikwa Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tafsiri yake ni ipi? Yule yule aliyemtetea Danieli ndio huyo leo anatutetea, ndio huyo atakupigania, ndio huyo atakushika mkono, ndio huyo atakuwezesha. Na mimi natamka mchana leo, Yesu akuwezeshe, Yesu akushike mkono, Yesu akusaidie, Yesu akuokoe. Anaosema amen, aseme amina kubwa, na ikawe hivyo. Nasema Yesu akutetee, Yesu akupiganie, Yesu akutetee, kama vile yule yule aliyemkumbuka Rebeka alikuwa tasa. Isaka kaomba kwa ajili ya tumbo la mke wake. Maandiko anasema Bwana akamkumbuka. Alipomkumbuka, oh, maombi Isaka, maombi Isaka, Rebeka kabeba watoto. Ndio huyo huyo jana, leo na hata milele. Kama aliwatokea watu, na wewe atakutokea. Kama aliinua watu, na wewe atakuinua. Acha kuogopa, tunayo mtetezi. Nataka nikwambie, usiangalie hali unayoona sahihi, hali unayopitia sahihi, ugumu unaoona mbele yako. Tunaye mtetezi, tunaye mtetezi, tunaye mtetezi, tunaye mtetezi. Anasema amina hapa. Naona malaika wanapita ulimwengu wa roho, wanawatetea watu, wanawapigania watu. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai.
Piga makofi kwa Yesu Kristo. Nasema usiogope, tunaye mtetezi. Mtetezi.